Mimi mama yako Juma mwanangu, nilikuzaa, nilikubeba tumboni kwangu miezi 9, sijakufanyia ubaya wowote mwanangu, na nilikakuzaa kwa uchungu, tena hakuna mtoto alonisumbua kama wewe. Leo mwanangu, mimi leo nije kukufanyia wewe ubaya. Ningekuwa sikupendi ningetoa mimba yako angali uko donge la damu. Mpaka sasa hivi Juma umezaliwa. Hivi kuna mzazi gani anaopenda mwanae aharibikiwe?
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni mama yake Latifa, mama yake na Juma. Siku chache zilizopita tuliona Juma akimkataa mama yake kata kata na kusema yeye huyu atabaki kuwa mama yake ndio, lakini hataki ushirikiano naye kwa lolote. Mama yake alilalamika sana. Tupo hapa kupiga story na mama yake na Juma, tujue juu ya mawili matatu, vipi, nini kinaendelea sasa? Manake alituambia babake na Juma alikuwa amesafiri na kama angerudi mambo angekuwa mazuri sana. Mama, habari ya leo? Hivi hatujaonana na wewe tangu siku ile. Kwanza imekuwaje kwaje hali yako, umekuwa ukishindaje? Yaani unajisikiaje tangu siku ile?
Mimi namshukuru Mungu.
Ukiangalia siku ile ugomvi wako mkubwa ilikuwa wewe Juma kukuita mchawi na kusema hataki hata kukuona, na mpaka akazila interview kake.
Bado anaendelea na zoezi lake lilo, ameshikilia pale pale. Mimi ndo mchawi. Sasa hivi ananishikia kabisa mapanga. Yaani naweza tu akaja nyumbani ukashtukia tu nataka ni, yaani ndo nimekufuata wewe mwanamke. Yaani sasa hivi kila mtu hapa sina raha, sitoki hata ndani.
Hutoki ndani kwa sababu ya Juma au kwa sababu ya watu wengine?
Yaani habari zote zimeshaenea mtaa mzima. Alafu sasa jambo kashalipata ule mwanamke wake, mdada mbea yule sijawahi kuona. Yaani hapa sina raha babangu, sina raha unavyoniona. Hadija kama anatembeza sare.
Tangaza wanachokitangaza kwa watu ni nini? Yaani majirani zako wanaambiwa kitu gani kuhusiana na wewe mpaka kuna kosa la unashindwa hata kutoka nje?
Yeye Hadija anachowaambia watu kwa mimi namloga mume wake, mume wake asiendelee, na namfanya mume wake msukule, afu namsingizia mama yake.
Na watu wengi majirani zako tayari wanakujua muda mrefu sana kabla hata kina Hadija hawajaja mjini. Inakuwaje kwaje wanaliamini lile, au ni kweli wewe kuna namna fulani unafanya?
Mimi sipo huko na wala ni sijui kabisa. Yaani sijawahi kushiriki katika haya mambo. Isipokuwa tu binadamu bwana wanapenda sana wengine kusikiliza maneno ya kuambiwa. Kuna wanaoamini na ambao wafanya nini? Hawaamini. Kwa uwezo ukamzuia mtu eti ukawaaminisha mtu. Najua habari zinavyosambaa mtaani. Basi, yani kiukweli sina amani.
Na kwa nini basi usitoke kujiosha ukawaambia watu jamani, mimi sina kosa lolote, mchawi ni yule mke wake Juma pamoja na mama yake, na wao wajue, na wewe ongee kama wanavyoongea wao.
Sasa babangu nitoke nijioshe, seme nichukue speaker nitangaze barabarani, jamani mie so mchawi, Juma mwanangu ananisingizia. Ni kweli kitu ambacho kinaingia akilini?
Sio lazima ufanye hivyo, ni kwa wale wanaoongea.
Akiingia akilini. Unaona? Watu wanaongea, mtu unawaambia lakini haelewi, ila kuna watu wanaoelewa, wanamuona Juma mpuuzi. Kuna mpaka ndugu zangu.
Mpaka ndugu zako wanafikia stage wanaamini kwamba wewe ni mchawi.
Amna, wanakuja na wengine mpaka wanadiriki kumwambia kwani Juma una matatizo gani na mama yako? Ndio ulikofikia huko na mama yako? Tambua huyu mama yako. Kuna leo na kesho ule pale tu mwanamke. Ila mimi nachoshukuru kwa Hadija, mwache tu aendelee na zoezi lake. Yeye mwache mimi anigombanishe na mwanangu, lakini akae kijua mimi yule mwanangu. Yaani akae atambue mimi Juma mwanangu na nitabakia tu kuwa mwanangu. Yeye tu, yeye ni mwanamke, leo na kesho anaweza akaachika. Afu mimi na Juma udugu bado upo na utaendelea kuwepo kwa sababu Juma ni damu yangu.
Okay, kipindi kile ulisema umekubali Juma arudi kwa mke wake kwa sababu kuna kitu kidogo sana mlikuwa mmemtega Hadija, ajichanganye tu mje mumuumbue. Imekuwaje kwaje, ni kama imekugeukia wewe sasa.
Mimi ile haijanigeukia. Yule pale sasa hivi anachotumia Juma sasa hivi unajua wamemshindwa kwenye mambo mengine. Kwa hiyo sasa hivi wanampatikia fitna sasa juu yangu mimi. Kusudi ule mtoto ni msuse, wafanye wanaoyafanya wao. Sasa mimi mzazi, mtoto akinyia mkono siwezi kuukata, nitauosha, maisha yataendelea.
Okay, unamaanisha kwamba pamoja na yote yale aliyoyafanya Juma huna tatizo naye wewe kama wewe moyoni mwako?
Mimi yule mwanangu Alafu mimi mzazi. Mzazi kama mzazi.
Okay.
Ng'ombe hailemewi na nundu lake.
Yaani afanye afanyavyo lakini bado atabaki kuwa mwanao.
Atabaki kuwa mwanangu tu. Hata aweje, siwezi kumbadilisha. Juma atabakia kuwa mwanangu, mwanangu. Hata wampandikize chuki gani nimchukie mwanangu, sitoweza kumchukia mwanangu. Kwa sababu najua kwa upande mmoja na upande wa pili Juma sio akili yake. Kweli ananizalilisha kama mama yake, lakini ataendelea kuwa mwanangu tu.
Babake alikuwa ameenda Morogoro kwa Matombo, akasema akirudi yeye kila kitu kitakuwa sawa. Na kweli tulimuona amerudi, tena alirudi siku ile ile ya harusi. Vipi baada ya kumweleza babake na babake kujionea hali halisi?
Babake amerudi na yupo katika michakato hiyo, bado tunamshughulikia, ila sasa ndo hataki. Yaani safari hii ndo kagoma, yani hataki.
Juma.
Yaani hataki hata kusikia.
Manake hataki hata kuja nyumbani kwa kiusalama aje muongee vizuri, hataki.
Hataki, yani hataki. Yaani ndo kama hiyo midawa yenu ndo ustaki. Yaani hiyo midawa yenu hiyo mkatafute wa kumpa. Mnataka kunichanganya akili. Hataki. Ana anagombana mpaka na baba yake.
Anafikia stage mpaka anagombana na babake. Hii nguvu inatoka wapi? Kwa Hadija, kwa mamake Hadija? Hii kitu ni kama kinatuchanganya sana tukikumbuka ile hali aliyopitia Juma, kuwekwa msukule vile, halafu mpaka leo anakuja kubadilika na kuwa hivi.
Hadija na mama yake.
Okay. Wewe ni mzazi sasa. Kuna hatua gani unachukua wewe kama wewe, tukiacha baba yake ambaye ulisema unamsubiri na baba yake amerudi na yeye anasema hataki?
Yaani mimi hapa mwisho wa siku na mume wangu kuna sehemu pia tunataka twende tena tukaangalie. Bado tunalishughulikia, tuwezi tukalifumbia macho, mtoto wetu anaharibika, afu isitoshe ndo mwanangu wa kiume.
Sawa. Imetokea sasa, hii ni ndoa. Inatokea kipindi labda Juma sasa anakuja kupona na kaa sawa kabisa, mnakuwa sawa na nyenye. Itakuwaje kwa upande wa kina Hadija?
Sasa hilo swala nitamwachia Juma mwenyewe atakapoona ukweli.
Yeye mwanzo alikubali kipindi kile anarudi kwa Hadija, ni kama alikuwa tayari kwa vizuri. Akasema sawa, mimi nimejua mamangu mkwe ni mchawi na ndiye alikuwa amenichukua msukule na kuhakikishia ni yeye. Lakini mimi kwa mke wangu kwa sababu nampenda lazima tu nirudi kwa mke wangu. Bado ukamshauri shauri abaki, lakini akang'ang'ania na ukamruhusu aende. Huoni kama itatokea tena yale yale?
Hapana, yani huyu mwisho wa siku Juma ataona mabaya ya mke wake. Atajua kweli nilikuwa napotea, na mwisho wa siku ataniomba msamaha, maisha yataendelea tu.
Na lakini mpo tayari arudiane na mke wake. Kama itatokea akigundua kwamba kuna mabaya, lakini akasema bado nataka niendelee kuwa na mke wangu.
Kwa yule hapo sasa ndo tutaingilia kati wazazi juu ya hili. Kwa sababu anapoharibika ule sisi ndo tunaumia. Kama hivi sasa hivi sisi ndo tunaoteseka. Hususan ni mimi hapa, sili chakula kikanishuka. Kiukweli naumia, yani sina raha hata kidogo. Sina raha.
Umepitia katika magumu sana kwa sasa. Ni mambo ambayo ni magumu, yanakupa mawazo, unashinda tu ndani. Labda nini sasa wewe unafanya kama kujifariji ukikaa peke yako? Unajua unapitia mawazo mengi sana ukiwa peke yako. Unafanyaje ili angalau kujifariji, mawazo yanakuwa yanapungua?
Yaani mimi cha kujifariji, yani kikubwa mimi na nani sana. Namshtakia sana Mwenyezi Mungu, namuomba sana Mungu. Yaani yeye ndio kimbilio langu kwa sasa.
Hujajaribu kuwaita hawa labda kuwa kuna kuwepo kuna mashehe labda wachungaji, watu wale wanaomba wanasali, au mpaka kumpeleka kwenye makanisa au misikiti aweze kusaidiwa?
Sawa, unawaomba wazee wa kiroho wakusaidie. Huyo Juma mwenyewe unamkamataje? Unamshikaje na kati mimi namwambiaje na kati mimi ndo mbaya wake? Wewe uone hapo swali limekaa vibaya? Bora angekuwa ananisikiliza. Anisikilizi mpaka mtu anakushikia mpaka mapanga. Namshauri nini mimi nikamwambia eti twende sehemu fulani? Si ndo ataona ninaenda kumloga kabisa nimuue.
Anapokuwa anashika panga anataka tu kukukata au anataka kukutishia ukimbie.
Yaani anataka kuniua. Anataka kuniua, mimi ndo namharibia maisha yake. Kwa hiyo bora niwahi mimi yani.
Katika hali kama hiyo huwa unafanyaje sasa ili kujiokoa?
Pambana na baba yake. Sasa ule mwanaume mwenzie labda.
Kweli mnapitia katika hali ngumu. Yale mambo yalienda hasa. Sasa twende kwenye upande wa harusi, ile ya harusi ya Mama Hadija na Hasani. Yale mambo yalienda, tuliona pale akina Latifa wameshindwa kufanya chochote na mwenzake Mama Salama. Vipi kuhusiana na lile?
Yaani kuhusu swala la Latifa na huyo mama nani, mama Hadija, kiukweli yani labda nikwambie. Yaani babangu yani sasa hivi akili yangu yote yani imehama kabisa. Mimi nafikiria yani hatima ya mwanangu kwa sasa hivi.
Juma
Kama amefanikiwa kufunga ndoa, nani kashindwa, mwisho wa siku kama hivyo mwenyewe anavyokuambia mama, mimi bwana sasa hivi bora tu nifanye maisha yangu. Basi naona sasa ameshashindwa.
shindwa kweli, kwa sababu siku ile kwenye harusi yao wakaenda wakasema wamekamatwa, wanashindwa hata kutoka.
Amekuja amenihadisia, ameniambia basi fanya mambo yako kwa sasa. Ya nini mwisho wa siku utakuja kupata matatizo zaidi, fanya maisha yako, wewe bado umri wako bado mdogo. Kwa nini mwanaume mmoja akuchanganye wewe hujazeeka hapo, tuseme labda una watoto 20, una watoto wangapi? Fanya maisha yako, kama riziki yako ipo ipo tu. Yeye huyo mwisho wa siku Hasani atakapokuja kuona ukweli, atakapokuja kuona alipotea, atarudi kwako. Riziki yako kama ya halali haiwezi kupotea hivyo hivyo. Wewe mshukuru tu Mungu. Hilo ndio ninalompa moyo mwanangu. Lakini useme eti sasa hivi nihangaike bado, namhangaikia kwanza kaka yake.
Latifa mwenyewe ana mtazamo gani juu ya hilo sasa, baada ya kuona wale wameshafanikiwa kila kitu, yeye kama yeye amechukuliaje hilo jambo au ana hali gani kwa sasa? Maana hatujamwona.
Mtaonana naye tu, mtaonana naye.
Ila ana hali gani?
Yeye yuko vizuri tu.
Anaendelea na kazi zake kama kawaida au?
Sasa kuna kipindi inabidi useme basi.
Inatosha.
Inatosha. Labda kama hataki tena atakuwa mbishi.
Amekubali kuachika.
Kwa sababu mpaka watu wanafikia kufunga ndoa, kuna nini tena hapo? Manake umepinga we, mwisho wa siku haya ndoa hiyo. Wameoana sijui ndoa kanisani, sijui msikitini, sijui walifanyaje wenyewe watajua wenyewe. Lakini ndio washaoana ndoa.
Anategemea anaweza akapata mume mwingine au hataki tena kusikia habari ya mapenzi, mahusiano na ndoa.
Hapo sasa hayo maamuzi yake, na wala mimi sijamwambia. Yaani mimi nichomwambia tu kaa utulie, kama riziki yako ipo ipo, utakuja utaanza maisha yako mapya.
Yeye alichokuwa anang'ang'ania kwamba yule kijana anaonekana analogwa, sio akili zake yeye kama yeye kwamba ni maamuzi yake ya kwenda kumuoa yule mama. Labda hilo hajalizungumzia kwamba labda bado ana mipango tena ya kufanya dawa fulani.
Hapo labda sijajua, labda ina mwenzie mama Salama huko, maanake sasa hivi ndio wako karibu sana na mama Salama kulishughulikia hili swala. Maanake hata swala la kaka yake nikimwambia anamwambia bwana mimi kwanza mama nina mambo yangu kwanza sasa hivi. Maanake huyo Juma naweza nikamfuata huyo mkewe nikamzibua. Unajua ule chizi. Kwa hiyo yuko na mambo yake kwanza huko.
Okay, mama, labda kama una maneno ya mwisho ya kumalizia wakati tunafikia tamati ya hii interview tulikuwa tunaifanya.
Yaani mimi kikubwa ninachomwambia Juma mwanangu, mimi mama yako, Juma mwanangu nilikuzaa, nilikubeba tumboni kwangu miezi 9, sijakufanyia ubaya wowote mwanangu, na nilikakuzaa kwa uchungu, tena hakuna mtoto alonisumbua kama wewe. Leo mwanangu mimi leo nije kukufanyia wewe ubaya. Ningekuwa sikupendi ningetoa mimba yako angali uko donge la damu. Mpaka sasa hivi Juma umezaliwa. Hivi kuna mzazi gani anaopenda mwanae aharibikiwe? Kuna mzazi gani anamuombea mwanae mabaya kila kukicha mwanangu, japokuwa unanizalilisha unanitukana, lakini mimi sintokuja nikasema wewe Juma mimi sio mwanangu. Juma wewe mwanangu na nitaendelea kukupenda kwa sababu wewe ni damu yangu. Mwanangu usisikilize maneno ya kuambiwa. Mimi mama yako, hautopata mama mwingine zaidi yangu. Mimi ndo mama yako. Unaambiwa jinga lako, hata kama ndo mimi mjinga ndio sawa, lakini ni mama yako. Sasa nimekuzaa, utanifanyaje?